Aha, mambo ni moto kwelikweli upande ule wa Harmonize pamoja na kundi zima la Konde Gang. Bwana, siku ya leo kuna ujumbe mzito sana ambao Harmonize ameweza kuandika akimlenga Ibraah TZ, kijana wake huyo kutoka kwenye hiyo lebo ya Konde Gang. Na pia vile vile huu ni ujumbe mzuri ambao ukimtaka Ibraah TZ afanye jambo fulani ndani ya mwezi huu. Basi kuna jambo ambalo kati ya Ibraah na Harmonize limefanyika. Pia vile vile hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo limefanyika kati ya watu wawili. Pia vile vile hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, ili utakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za Uptown na utakuwa mjanja kila siku. Langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo itaweza kumhusisha Harmonize pamoja na kijana wake huyu Ibraah TZ. Na pia vile vile siku hii ya leo Harmonize ameweza kufanya jambo ambalo ni zito kweli kweli, na ameweza kuonyesha wazi kwamba yeye ndiye kinara wa mziki na ndiye teacher wa mapiano kwa hapa Bongo. Hii ni ishara wazi kwamba mziki wa hapa Bongo unaweza kukua kwa kiasi kikubwa sana, na inaonyesha wazi kwamba watu wanashindana kwa kiasi kikubwa kweli kweli. Hivyo basi leo Harmonize ameposti picha hiyo ambayo inaenda kwenye screen yako hapo na kuandika ujumbe ufuatao. Ameandika hivi: My people in USA, we go to my brother Chinga, akamhashtag pale Ibraah TZ, special one, the king of new school, coming with me on my tour. Yo, we start Ohio at tarehe hiyo tarehe ya 4 mwezi wa 9, then tutahamia pale upande wa tarehe 5 mwezi wa 9 Anson. Get your ticket now, check with my brother DJ Storm, Harmonize Management, harmonizemanagement@gmail.com. Let's do shit. Hiyo basi inaonyesha wazi kwamba anaenda kumwalika kijana wake huyo Ibraah TZ katika tour yake ambayo itafahamika kwa jina la tour ya Harmonize ambayo itafanyika pale Ohio, katika mji mdogo wa Ohio, ambao siku ya tarehe 4 mwezi wa 9 ndani ya jiji la Amerika. Na pia vile vile baada ya kutoka Ohio wataendea tarehe 5 itakuwa katika mji mdogo wa Amerika ambao itafanyika kwa jina la Anston. Hiyo ni siku ya tarehe 5 mwezi wa 9. Basi Harmonize ameweza kumwalika wazi kwamba Ibraah naye atakuwa katika hiyo safari yake ya kwenda huko Amerika. Na pia vile vile hiyo tour itamalizika katika nchi ya Afrika siku ya tarehe 8 Januari katika nchi ya Sierra Leone. Basi hiyo Harmonize atazunguka katika nchi tofauti tofauti na katika mikoa tofauti tofauti, katika vitongoji tofauti tofauti, katika nchi tofauti tofauti. Basi inaonyesha wazi kwamba Harmonize anauelewa sana muziki wa Ibraah na ndio maana ameamua kutoka naye kwenda naye Amerika. Na pia vile vile katika hiyo tour yake yote ya Harmonize, basi Ibraah naye atakuwa kushoto kama akiwa ni kijana ambaye anakutupikia katika muziki wa Bongo Flava. Na pia vile vile tunaonyesha wazi kwamba Ibraah mwenyewe ameweza kuridhika na ameonyesha wazi kwamba amefurahi kupata mwaliko huo kutoka kwa kaka yake huyo Harmonize na kumwandikia ujumbe mzito kweli kweli. Bwana Ibraah mwenyewe alimwandikia ujumbe mzito kweli kweli leo hii siku hii ya leo baada ya kupostiwa hiyo picha ya kwamba Ibraah naye atahusika katika show hiyo au atahusika katika tour hiyo itafanyika pale nchi ya Amerika. Hivyo basi Ibraah TZ ameandika ujumbe huu hapa baada ya kupostiwa katika kwamba naye atakuwepo katika show hiyo, na aliandika ujumbe huu hapa, aliandika hivi: Thanks God, may you bless this trip. I believe that you exist, zidi kunipa nguvu na furaha ili nizidi kufanya vitu vikubwa zaidi. Nisingesema hivi Mwenyezi Mungu kama nisingekuwa hapa niliponifikisha. Umenipa jina, ukanipa umaarufu, ukanipa mashabiki. Wao ndio kiwango kwa muda mfupi. Basi inaonyesha wazi kwamba Ibraah anashukuru Mungu kwa kumbariki na kumpa kipaji cha muziki na kufanya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikipenda katika tasnia hii yake hii ya Bongo Flava. Na pia vile vile anamshukuru Harmonize kwa kumpa nafasi hii kuzunguka naye katika trip yake ama kuzunguka naye katika tour yake ambayo itafanyika pale nchini Amerika na kumalizika katika nchi ya Afrika ya Sierra Leone. Basi inaonyesha wazi kwamba Ibraah naye amefurahi kwa kiasi kikubwa sana, ameshukuru kupata mwaliko huo kutoka kwa kaka yake huyo Harmonize siku ya leo. Basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili. Unaonaje kwa upande wako? Limekaa poa ama halijakaa poa Ibraah kupata mwaliko huu kutoka kwa kaka yake huyo Harmonize? Na pia vile vile hakikisha like na share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo iliandikwa subscribe. Hiyo tutafanya karibu na channel yetu, tunapata habari zote za hapa town kila siku. Bwana, langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Bye bye.